Gani? Nafikiri ndiko pamoja. Kwa hiyo lazima uchague mtandao gani mimi nahakikisha nataka ni uchukue, na ni kwa sababu gani? Kwa sababu una wateja wako. Jambo la tatu, lazima ufanye kitu kinachoitwa commitment au uwekezaji wa muda na wewe mwenyewe. Kabla hujafungua akaunti yote mtandao wa kijamii, hakikisha kitu cha tatu unachokifanya una commit, yani una commitment. Commitment nazungumzia hapa, nitazungumzia hapa mambo mawili. Jambo la kwanza, huko mtandaoni uta interact na watu. Hakikisha unaweza kuinteract, ukajibu DM zao, ukajibu SMS, wakuuliza maswali wateja wako. Hakikisha unatengeneza muda wa kujibu. Sio ufungue mtandao wa kijamii alafu uutelekeze. Useme mimi bado sina hata muda. Kuna mtu amekutumia message DM, let's say ni mteja amekutumia message. Hakikisha una muda wa kuinteract naye, kumjibu kwa wakati. Nitakupa mfano. Kuna mteja alikuja ofisini, anasema hapati mauzo kabisa, anakuja kulalamika, anataka consultation. Mwalimu alichokifanya, tukachukua akaunti yake ya mtandao wa kijamii, tukaangalia tu DM ambazo hajajibu. Tukakuta anakuta na message kama takriban 15, zote hazijibiwi, kaziacha. Lakini analalamika afanyaje? Hauzi. Kwa hiyo tunasema ni mtu ambaye hajatengeneza muda wa kujibu watu wake. So hakikisha cha kwanza unatenga muda maalum kwa ajili ya kujibu message na kuinteract na wateja wako. Jambo la pili katika commitment, unatakiwa ujiandae kwa vifaa. Hakikisha una vifaa. Vifaa vya nini? Vya kutengeneza maudhui. Unapouza product yako, let's say unataka kuuza labda nguo, hakikisha una simu nzuri ya kuchukua picha nzuri, kamera nzuri, unarekodi zile maudhui ya bidhaa zako. Make sure ujiwekeze, nunua ring light, nunua stand, nunua simu nzuri. Lazima ununue vifaa. Commitment. Hivyo hilo ni jambo la ngapi? La tatu. Kabla hujafungua mtandao wa kijamii, make sure unajiwekezea kwa vifaa na muda. Jambo la nne, hakikisha unajua sheria za mitandao. Hapa kwenye sheria kwamba katika huu mtandao unaofungua au mtandao unaofungua, sheria zake ni zipi? Kipi kinakatazwa, kipi hakikatazwi? Nitatoa mfano. Elon Musk anamiliki mtandao wa Twitter. Hivi karibuni ameruhusu watu waposti picha za pornography kwenye Twitter. Anaruhusu kabisa, unafungua account lakini unaziwekea zile shade unafungua. Sasa kama kwa hiyo inabidi ujue mtandao upi unaruhusu. Lakini ukienda kwenye mitandao mingine, kwa mfano ya teknolojia ya Meta, wao wana restrict, hawataki kabisa uposti ile pornography. Wanaruhusu, hawaruhusu. Lakini kwa huko kwa Twitter ama X wanaruhusu. So you have to make sure kwamba je, hizi sheria zinazifahamu au unafungua tu. Kitu kingine ni kwamba hawakuruhusu, mitandao hairuhusiwi kuchat je, mtandao huu unataka kufungua, unaruhusu kuposti brand ya mtu? Inaruhusu kuposti jina la mtu? Inaruhusu kutumia maudhui ya mtu mwingine? Lazima uwe familiarity na hii mitandao kabla hujaamua kufungua mitandao ya kijamii. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. Alafu jambo la tano, ndio unatengeneza kitu kinachoitwa mitandaoni. Ladies and gentlemen, kule ukifika hauanzi tu kuuza. No. Ili uuze katika biashara yote lazima mteja wako apite stage tatu. Stage tatu. Stage ya kwanza tunasema lazima akujue. Katika karne ya 21 hakuna mtu atanunua bidhaa kwa mtu ambaye hamjui. Yaani hawezi tu from nowhere mtu akaja tu DM akakuingia akwambia niuzie kitu chako. No, atapita stage tatu. Stage ya kwanza lazima akujue. Stage ya pili lazima akupende. Na stage ya tatu lazima akuamini ndo atanunua. Nitakupa mfano. Naomba nitoe mfano kwa Lydia au Esther. It's a bit joke kidogo. Mume wako alivyokufuata akakwambia nataka nikuoe. Siku ya kwanza mlikutana naye akwambia tu twende nikakuoe? No. Alifanyaje? Kwanza alipambana umjue. Alikupa vizawadi. Hiyo vizawadi unavyokupa incentive, maana yake anatengeneza nini? You get to know him. Alikutoa out, mkazungumza mambo matatu. Alafu baada ya hapo stage akupeleka kwenye stage ya nini? Wewe ukaanza kutengeneza huyu kama namjua, you have to know him. Kaka namjua. Kwani ni wapi? Ukamuuliza kabila, ametoka wapi? Ulimuuliza some question, mkaulizana ile. Hiyo tukaita unamfahamu. Mkaenda stage ya pili, ukaanza kumpenda. Ah, na kaka nampenda, anaongea vizuri, though anaongea vizuri au vile, lakini ukaanza kutokana na amekutengenezea ile mazingira ukaanza kumpenda. Mwisho ukamwamini, alipokuambia sasa nataka kuoa, haukuwa na kipengele sema sikutaki. Kwa sababu gani? Amekupitisha stage tatu. Sasa na mteja Kwa karne 21 lazima umpitishie mteja stage tatu. Usiingie tu mtandaoni leo uka expect leo leo nauza, leo leo unapata wateja. No, hautaweza kuconvert mteja kwa aina yoyote ile. I hope nimeeleweka mpaka hapo. Asante sana.
Ndiyo mwalimu.
Asante sana kwa kueleweka. Stage kwa hiyo umetengeneza, watu wamekujua. Sasa stage ya mwisho baada ya kujulikana ndo utakuja kutengeneza baadaye awareness. So hivi ni vitu vya msingi vya kuzingatia kabla haujafungua mtandao wa kijamii. Sisi tuna uzoefu kwa sababu wanakuja watu ofisini, anafungua Instagram leo account au anafungua YouTube account leo, baada ya siku 5 10 anarudi anasema mimi siuzi kabisa. Swali, mtu akisema mimi siuzi kabisa, amefungua ana miezi mmoja miwili, anakwambia mimi siuzi kabisa, anakuwa ameruka stage, hajaruka stage? Naomba tumuulize Esther, ameruka stage, hajaruka stage? Hujatoa mic Esther.
Nasema anakuwa ameruka stage
Atakuwa ameruka stage gani?
ya kwanza, lazima kumjua ndio stage ya.
Ah, hiyo sio awareness. Stage ni ya ngapi hiyo? Ya sita, ya tano nafikiri. Ameruka stage ya kutokujulikana, hatambuliki. Katika zile taratibu za kufungua mtandao, ameruka stage, hajulikani, yeye anataka tuwauze. Haiwezekani. Hata kama umefungua duka la mangi leo, unauza uzi. Ukifungua leo dukani kwa unauza, so utahasa kupata wateja. Mama akimtuma mtoto anamwambia usiende kununua duka fulani, kanunue duka. Kwa nini? Kwa sababu people want to know you kwanza, watu wanakujua kweli, unafungua kwa wakati. Kila siku frame yako itakuwa wazi. Unaweka ubatishi, they will ask question. Lazima wataka kujua kwanza. Wakikujua ndio baadaye ataambia mama, nikikutuma kitu fulani nenda duka fulani kwa sababu anakujua. Kwa hiyo huyo anakuwa ameruka nini? Anakuja kusema mimi nimefungua duka siuzi. Ameruka stage ya kufanyaje? Ya kujulikana, hajulikani. Tuko pamoja? Hizo ndio stages, hivyo ndio vitu vya msingi vya kuzingatia kabla haujafungua akaunti yako ya mtandao ya kijamii. Naomba nitoe muda na wasaa wa maswali. Kama kuna swali niulizwe. Karibuni. Kama kuna sehemu sijaeleweka na unaniambia narudia, na kama kuna sehemu kuna tatizo nawakaribisha. Kama nimeboa pia unasema. Tunakubali ma comment zote zote, mbaya na nzuri, zote ni comment. Karibuni. Karibu. Selina muuza swali. Selina karibu. Celine karibu. Cecilia karibu, sorry. Cecilia.
Okay, thank you.
Okay.
Nilikuwa naulizia kwenye issue ya branding.
Okay.
Kwenye branding unasema kuna personal branding, kuna corporate na product.
Yes.
Hauwezi ukatumia maybe hiyo personal branding afu ukaifanya ikawa ya product, yaani ikawa hiyo hiyo ni personal na hiyo hiyo labda una post kama ni product,
Okay.
haifai.
Ah, okay, asante sana. Huwezi kutumia, Cecilia anauliza kama huwezi kutumia personal branding ukauza ile ya product yako. Inawezekana. Kwa mfano, inawezekana. Yaani unaweza kutumia ile unaweza kutumia personal branding ukauza labda ukauza product branding. Lakini clarity hapo unakuwa utengeneze clarity. Clarity kwa maana vipi? Ikiwa personal branding ni wewe unafahamika. Kwa mfano, unakuwa na, yes, you can create a personal branding kwa kusema hivi, unamjua mfano Mark Zuckerberg. Ukimsema Mark Zuckerberg unamjua. Mark Zuckerberg ni mtu anamiliki Instagram, sawa? Anamiliki Instagram na WhatsApp, sawa? So tunasema Mark Zuckerberg anatumia personal brand kuuza product yake ya WhatsApp au ya Instagram. So you can a personal brand, yes, can sell, inaweza kuuza product branding. Personal branding inaweza kuuza, lakini in some cases nasema hivi kwa sababu hebu nikuulize swali moja. Nasema hiyo yani like 50-50 kwa sababu is Tigo is a product branding. Sawa? A product branding ni easy, product branding ambayo ishajulikana ni rahisi kuuza bidhaa nyingine. Mfano, Tigo is a product branding. Je, a product brand inaweza kuuza personal branding? Selina, Cecilia.
Ni ngumu,
Ni ngumu personal brand, lakini ni ngumu eh?
yaani kwa product branding kuuza personal branding
Eh. Ni ngumu.
ni ngumu, yes. Mimi ninavyoona, lakini
Lakini personal branding ni rahisi kuuza product branding.
product.
Eh.
Ni rahisi kuuza kwa sababu Mark Zuckerberg leo anaweza akaamka leo asubuhi akatangazia, mimi nimefungua application nyingine labda inaitwa Z. Tutaenda kuichukua ile application simply kwa sababu tunamjua nani?
Mark Zuckerberg.
Mark Zuckerberg. Kwa hiyo tutaitumia product kwa sababu tunamjua Mark Zuckerberg. Asante sana.
Okay, sawa.
Asante.
Nimeelewa.
Umeelewa? Kwa hiyo unaweza, personal is easy to convert. Ndio maana tunasema katika business ukichagua personal kufanya biashara ni rahisi simply kwa sababu utaweza kuconnect na watu. Mfano, ukiangalia kila mtu hapa kwenye magrupu yake, kwenye simu yake labda ana magrupu matano manne ya labda ya WhatsApp, ya familia, sio kanisani nini. It's very easy leo ukiwatangazia bana, mimi bana nauza kitu fulani, ni rahisi sana kukupa oda wewe.